Tabora wameendelea kukifanya tangu walivyokutana na Young Africans, moja kati ya timu kubwa, timu nzuri katika NBC Premier League. Wameonyesha ushindani wa hali ya juu sana tangu wameifunga Young Africans, wamekuwa na matokeo bora sana. Hii leo wanaenda kukutana na Azam FC ambayo na yenyewe ilianza msimu vizuri, katikati ikawa kama ina shake, kocha akaondoshwa, akaondolewa, akaja kocha mpya Rachid Taoussi, na yeye hivi sasa ni kama anaendelea kufanya vizuri, na tumeona hata tuzo ya kocha bora mwezi uliopita ameweza kufanya hivyo Rachid Taoussi. Kwa zinaenda kukutana timu mbili ambazo zina matokeo mazuri ya hivi karibuni, lakini pia zinaenda kukutana timu ambazo zina focus ya zina morali ya ushindi, lakini pia zinaenda kukutana timu ambazo kwa mchezaji mmoja mmoja wanao uwezo wa kufanya kitu. Kwa upande wa wenyeji Tabora, katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, unaona kina Offen Chikola, moja kati ya mwendelezo bora sana, Yacouba Songne, moja kati ya mwendelezo bora sana, pamoja na kina Heritier Makambo wanafanya kazi nzuri sana kutoka Tabora United. Kwa ni mechi nyingine nzuri ambayo so ya kuikosa Uncle BK, lakini mimi niseme tu kwamba tunaenda kushuhudia mchezo mzuri sana, ingawa ni 50-50.
Hebu tuangalie mechi za jana, matokeo ya jana. Tunaona Dodoma Jiji imepoteza mbele ya Singida kwa goli 2-1. Unauzungumziaje mchezo wa jana?
Walikosea sana kwenda kuroga Dodoma.
Lakini pia tunaizungumziaje Dodoma Jiji ambayo ni timu yetu kwa mwenendo huu ambao unaenda nao sasa hivi katika ligi?
So far sio mbaya sana, ingawa
Kumbuka huko Dodoma. Zungumzie vizuri. Huyo Momo anakaa huko Elia Juice wapi? Watoto wa majengo msikieni anachosema Momo. Ndio DFC Momo.
sio mbaya sana kwa maana ya nafasi ambao wako mpaka hivi sasa Dodoma Jiji, lakini kuna kitu fulani ambacho kinapungua kwa Dodoma Jiji, hasa katika consistency ya kupata matokeo ya ushindi. Mechi hii wameshinda, mechi ijayo hawakupi guarantee kama watashinda ama namna gani, lakini kwa nature ya mchezo wa jana jinsi ambavyo ulikuwa ni kama timu zote mbili ziligawana vipindi. Kipindi cha kwanza very superb sana kwa upande wa Singida Black Star, lakini kipindi na wakapata hayo magoli mawili kipindi cha kwanza Singida Black Star, dakika ya 8 tu Elvis Rupia alikuwa ashaenda kambani, lakini dakika 14 15 tena Elvis Rupia akaenda tena kambani mpaka half time. Singida Black Star anaongoza magoli 2-0, lakini wanarejea kipindi cha pili Dodoma Jiji wakauchukua mchezo kwa kiasi kikubwa. Yasin Mgaza na yeye akaweza kuiandikia Dodoma Jiji goli la kwanza ambao ndio hilo hilo lilikuwa goli la kufutia machozi. Kwa hiyo ni kama timu zote mbili ziligawana vipindi. Kwenye mpira wa miguu tunasema kuna uchambuzi wa performance ya wachezaji, lakini pia kuna uchambuzi wa matokeo kwa maana ya result. So analysis of result, lakini pia kuna analysis of performance. Kwa in terms of performance, Dodoma Jiji walicheza vizuri kwa uchambuzi wa performance ya wachezaji uwanjani, namna ambavyo walicheza. Wakati mwingine tunasema matokeo ni mpira wa miguu na matokeo ya kikatili sana. Maana yake ni kwamba Uncle BK, inawezekana timu yako wewe imeupiga mwingi lakini hujashinda. Sasa hapo ndo inapokuja mpira wa miguu na matokeo ya kikatili. Kwa hiyo Dodoma Jiji jana wamecheza vizuri hasa katika kipindi cha pili, lakini Singida Black Star walicheza vizuri pia hata katika kipindi cha kwanza. Kilichotenganisha ubao ni kwamba Singida Black Star ni kama wana wachezaji wengi sana ambao ni wazuri kuliko Dodoma Jiji. Kwa hiyo to me ni hivyo, nakumbuka na nafikiri hata jana niliwapa Singida 55% kwa 45 za Dodoma Jiji, ni kulingana na advantage ambayo walikuwa nayo Singida ya kucheza uwanja nyumbani, lakini pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unamuona kabisa Singida alikuwa na jambo la kufanya. Mashujaa dhidi ya KMC ilikuwa 0-0.
Yes. Tuzungumzie mchezo wa Mashujaa na KMC. KMC inaonekana ni kama timu ambayo bado haijakaa sawa na inachechemea chechemea. Wakiwa katika uwanja wa nyumbani wanalazimishwa sare, kuto kufungana, lakini wanapoteza nafasi nyingi sana. Shida iko wapi?
Nafikiri Mashujaa siku ya jana kwa kiasi kikubwa wao walikuwa na deserve kufungwa, siwakosei heshima KMC, isipokuwa KMC na Mashujaa ni timu zote ambazo zilikuwepo katika season iliyopita.
Sasa ukiangalia kati ya KMC na Mashujaa, nani ambaye ameondokewa na benchi la ufundi, nani ambaye ameondokewa na wachezaji wengi, timu gani ambayo imepata muda wa kukaa na kocha pamoja na wachezaji katika kipindi kirefu ni Mashujaa. KMC tunafahamu Abdulhamid Maulini ameondoka na Carlo Ngala ndiye ambaye anakiongoza kikosi cha KMC, lakini kuna baadhi ya nyota pia ambao waliondoka katika season iliyopita walikuwa wanafanya vizuri sana kama kina Awesu Ali Awesu. Lakini kwa upande wa Mashujaa, Abdallah Mohamed Bares ni kocha ambaye alikuwepo nao kuanzia season iliyopita, lakini season hii yupo. Nyota wake wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi kubwa msimu uliomalizika, msimu huu wapo. Kwa hiyo ni kama timu ambayo inaenda kukutana na KMC inatarajia kwenda kukusanya alama tatu. Hata scenario ya mchezo jinsi ambavyo ulikuwa unaendelea, unaona kabisa Mashujaa walitengeneza nafasi kadha wa kadha wakazipoteza. Kwa hiyo to me ni matokeo fair, lakini pengine Abdallah Baresi alikuwa na kitu cha kufanya zaidi kuliko vile ambavyo amefanya siku ya jana. Coach, timu inapokuwa na kocha mpya, maana yake wale wachezaji wana kazi ya kuadapt mbinu mpya, falsafa mpya na sheria mpya za kocha mpya. Sasa wakati wanaadapt hao mazingira, wanapoenda kukutana na timu ambayo yenyewe imerelax, ilisha kuadapt hivyo vitu huko nyuma, maana yake ina uwezekano mkubwa sana kupata matokeo. Lakini Uncle BK, weekend hii
Yes.
Young Africans atakuwa kule Stade Mazembe, uwanja nyumbani wa Mazembe, ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya kesho Jumamosi majira ya saa 10 kamili za jioni dhidi ya TP Mazembe. Mimi natamani kuzungumza kitu kimoja tu ambao kulingana na muda wetu nafikiri baadaye tutakuwa na muda mkubwa mzuri wa kuzungumza hizi mechi mbili za Yanga na Simba Jumamosi kwa Jumapili. Kwa Yanga nafikiri kazi kubwa sana ambayo wanapaswa kuifanya bila mpira. Mimi kama kuna mtu yeyote wa Young Africans ambaye ananisikiliza hivi sasa, nafikiri Yanga bila mpira ndipo ambapo matatizo mengi yanaanzia. Yanga bila mpira natamani wafanye vitu vitatu vya msingi. Kitu cha kwanza, Yanga wafanye pressing. Bila mpira Yanga wanapaswa kufanya pressing, kitu cha kwanza. Faida ya pressing ni kuwanyima wapinzani option nyingi za kuwa na machaguo mengi ya kuweza kupiga pasi. Pressing inawezekana timu ikawa inaanzia katika eneo lake la ulinzi ama eneo lake la kiungo ama katika eneo lenu la ushambuliaji. Kwa pale watakapoanzia wao mpira, fanyeni pressing. Kitu cha kwanza, Yanga bila mpira unapaswa kufanya pressing. Wasipofanya manake watafungwa. Lakini kitu kingine Yanga ambacho wanapaswa kufanya bila mpira, kuna kitu kinaitwa counter pressing. Kuna pressing na counter pressing. Counter pressing Uncle BK inakuja wewe una mpira, utakaponyang'anywa mpira wewe unapaswa kugeuka kuwa mkabaji. Ile counter pressing inakusaidia kwa sababu kimsingi Yanga wale viungo namba 10 wako, Yanga na viungo wengi namba 10 katika eneo la mpinzani. Sasa Yanga inapoenda kushambulia, ukumbuke kabisa ya Okwasi pamoja na Nickson Kibabage na wenyewe wamening'inia juu. Kwa ile counter pressing, labda kama ni Stephane Aziz Ki amepoteza mpira, kama ni Chama amepoteza mpira, yeye akigeuka kuwa mkabaji pale pale, atawapotezea muda wale ambao wako na mpira muda ule ule, na kitu kama atawapotezea muda manake yao pamoja na kama ni Boka ama Nickson Kibabage, ule muda ambao counter pressing inafanywa na Khalid Aucho, inafanywa labda na Max Nzengeli, wale mafullback ambao walikuwa wamening'inia watapata muda wa kufanyaje, wa kurudi kuja kufanya recovery nyuma. Lakini usipofanya counter pressing maana yake ni kwamba, na ndio magoli ambayo Yanga wamefunga kuanzia na Azam FC na Tabora na Al Hilal, MC Alger, ndio magoli ambayo Yanga wamefungwa. Usipofanya counter pressing maana yake timu yako nyuma shape ya kiulinzi itakuwa ina shape mbaya, kwa sababu ile unit tunasema ile backline, wao wachezaji wawili wa pembeni wanakuwa wamefanyaje, wamemwaga maji. Sasa mkinyang'anya mipira ikitupwa nyuma ya migongo ya wale ambao wamemwaga maji, maana yake kutakuwa kuna watu wawili nyuma ambaye ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, kwa sababu wao kina yao na Boka si wamemwaga, wameenda kwa overlap huko mbele. Sasa ili wapate muda wa kurudi nyuma kuja kutengeneza unit ya mstari mmoja, ni lazima counter pressing kwa aliyepoteza mpira.
Momo, tuangalie mchezo wa kesho wa Yanga. Mazembe wamepoteza mechi yao ya mwisho, Yanga wamepoteza. Pointi tatu ni muhimu. Yanga wako ugenini kama nyumbani. Nini wafanye?
Huko Kongo.
Young Africans nafikiri mchezo wa kesho ndio mchezo wa maamuzi.
Au wale vumbi, sababu si wapo Kongo huko. Ndio, endelee.
Mchezo wa kesho ni mchezo wa maamuzi kwa Young Africans, the same ni mchezo wa maamuzi kwa TP Mazembe. Ndio ugumu wa mchezo.
Kwa kifupi tu Momo.
Ndio ugumu wa mchezo unapokuja. Yanga anahitaji kufufukia kwa Mazembe, Mazembe anahitaji kufufukia kwa Young Africans. In terms of quality, nafikiri Mazembe aliondokewa na wachezaji wake muhimu dirisha kubwa, lakini Mazembe na zaidi ya wachezaji 80 ambao huwa wanatolewa kwa mikopo. Kwa hiyo akiona tu amepungukiwa anavuta analeta. Young Africans quality ipo, isipokuwa morali ya timu iko chini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mchezo ni mgumu kwa Yanga, lakini pia ni mgumu kwa Mazembe.
Kwa Mazembe.
Atakaye changa karata zake vizuri, inawezekana kabisa akapata ushindi siku ya kesho, lakini kwangu mimi ni 50 kwa 50 mchezo wa kesho.